Zari the Boss Lady na Diamond Platnumz wachafua hali ya hewa jamani, na hii ni moja kati ya stori kubwa ambayo ina trend na inazungumzwa sana huko mitandaoni. Naweza nikasema pia hiki ni kitu ambacho walikuwa wanakisubiri wengi pia, kwa sababu unapomwona Diamond Platnumz yupo karibu na Zari, basi jua kwamba kuna vitu fulani hivi ambavyo vitatokea. Licha ya kwamba Zari bana alitutambulisha kwamba yupo kwenye mahusiano na alivyokuja Bongo akasema huyu ndiye mume wake, watu wakajua pengine Zari yupo kwenye mahusiano serious. Kwa hiyo this time akiwa na Diamond Platnumz atamake ile respect, unaelewa eh? Japokuwa watu wanasemaga kwamba Zari sio kwa ni mtu ambaye anakuwa kwenye mahusiano in deep, yani kuna namna fulani hivi ana act pale ambapo anamuona Diamond yupo kwenye mahusiano na mdada fulani ama yuko busy na mwanamke fulani, basi na yeye anakuja na mwanaume mwingine anatutambulisha, ili mradi tu tuone kwamba yeye ni mtu ambaye amesha move on kwa Diamond Platnumz wal not. Na mfano mzuri juzi kati tu hapa Diamond Platnumz alivyotua South Africa, tulimuona namna ambavyo Zari alimposti bebe wake na kusema kwamba amemisi, unaelewa. Kwa watu wakasema kumbe Zari yupo serious na mahusiano yake sasa hivi, hataki mchezo mchezo, watu wakae waelewe hivyo. Kwa sasa hivi hatojibebisha kwa Diamond kama vile ambavyo watu wanafikiria ama watu ambavyo wamemuhisi, kumbe sivyo bana, ilikuwa ni mwanzo tu wa kujafika kwenye party. Kwa kuna mengi sana ambayo yametokea. Nami niko hapa kukujuza kwa nini nimesema Zari na Diamond wamechafua hali ya hewa. Kuna moja ya clip ambayo inasambaa sasa hivi, ni moja ya clip ambayo imepatikana kwenye ile party. Unafahamu ni party ambayo imesheheni mambo mengi kweli kweli, yaani vingi sana vimeweza kutokea kwenye ile party. Mojawapo ni hii clip ambayo Diamond Platnumz akiwa anacheza na Zari kimahaba, na sio kucheza tu, kitu ambacho nimekigundua hapo ni namna ambavyo pia walikuwa wanapiga picha, yani mtu na mzazi mwenzake wanapiga picha zile za kimahaba. Sasa watu wamewaka kweli kweli, wanasema jamani, hivi Zari uta move on lini? Sisi tulijua pengine sasa hivi na ulivyo namna ambavyo umekuwa na jinsi unavyomuona Diamond amesha move on, ipo kwenye mahusiano mengine, sasa ni kwa nini unafanya hivyo? Japokuwa ukiangalia kwa haraka haraka unamuona Zari ni kama sio mtu yule aliyejiachia, sema tu ndo hivyo, wapiga picha wamewataka wakae vile, lakini mbele ya watoto unaelewa Zari anayafanya yote ni kwa sababu ya furaha ya wanaye. Kwa mbele ya watoto ameona kabisa kwamba nisivunge ili wasije wakauliza maswali, lakini unamuona kabisa Zari ni mtu ambaye kama hayuko huru, ni kama analazimishwa. Unajua tena mafotografa wanaonyesha mapozi ya kukaa. Sasa wanasema jamani, si kila mtu anajua kwamba kila mmoja hapo ipo kwenye mahusiano yake. Mmekutana tu kwa ajili ya watoto ama mko karibu kwa ajili ya watoto. Kuna ulazima gani wa kushika picha mkiwa mmekumbatiana au kupiga picha mkiwa mmekumbatiana? Ama kuna ulazima gani wa kucheza mkiwa mmeshikana hivyo azifu ni mme na mke? Unaelewa, kwa watu wamesema kabisa kwamba Zari ni mtu ambaye bado anampenda Diamond Platnumz. Even Diamond Platnumz pia ni mtu ambaye bado ana viashiria vya kumlavu Zari. Sasa imekuwa ni topic kubwa kidogo huko mtandaoni, kila mmoja anazungumza lake, lakini ndivyo video inavyoonekana wakiwa wameshikana, wanacheza, wakiwa wanapiga picha bana. Na kuna clip nyingine pia nilimuona Diamond Platnumz amekaa na Zari karibu, yani kwenye ile part yote Diamond amekaa karibu na Zari, yani kama vile baba na mtoto, unaelewa. Sasa watu kitu hiko wengine hawajakipenda, wanasema jamani, sasa ninyi si mtu na si mtu, si wazazi tu, kuna ulazima gani? Afu ni kama issue ya familia. Zari hapo kuna marafiki zake, wewe uko na familia yako. Kwa kikubwa tu mko wote mnafurahia, haina ulazima kukaa hapo kubebishana kama ni mtu na mme ama ni mtu na mke, unaelewa. Kwa watu wamemtafsiri Zari kama ni mwanamke fulani hivi rahisi sana, yani uzeni wa bure, lakini eti akili hana. Bana, yani hana kabisa kabisa kabisa. Yani ni kwamba yani akili hana, ndo maana anafanya vitu kama hivyo, anajibebisha hapo kwa Diamond Platnumz, japokuwa sio kujibebisha, sema ndo hivyo. Na vile vile wengine wamemsema Diamond Platnumz kwamba amekuwa anajiheshimu hataki baby kuwafahamu kwa sababu hiyo ni baby ya mtoto. Sasa wazazi wana mahusiano vipi? Yani hiyo ni tabia gani ya kuact hivyo kama wazazi? Watu wameona kabisa hakukuwa na ulazima, ukizingatia Diamond naye pia na mahusiano yake. Je, huko alipo Zuchu atajisikiaje? Si next time atamzuia hata akisema anaenda kuwaona watoto South Africa, Zuchu atamzuia. Na pengine sasa hivi hataki hata kufuatilia kwa sababu Zuchu anaelewa kabisa Dai anapokutana na Zari ni lazima mambo kama haya yaweze kutokeaga tu, lazima tu. Hata Zari iwe amekuja Bongo pale kuwaleta watoto, hata Diamond akiwa ameenda South Africa, yani ni lazima tu haya mambo yaweze.
Kutokea. Sasa watu wanajiuliza ni kitu gani ambacho mnakifanya. Watu wengi sana wamecomment, huku wengine wakimuonea huruma Zuchu na kumwambia sidhani kama atapata appetite ya kula. Yaani tupike tu, lakini Zuchu sidhani kama atapata appetite ya kula. Huyu mwingine akacomment akasema ujinga huu siwezi. Wanawake wengine wanasema jamani, tabu ipo kwa Zuchu na Zari anafanya hivyo makusudi. Mwingine anasema chezea Simba wewe, na akija Kenya anaishia kuona mtoto na maid. Sema Tanasha tulimchamba Kiingereza, kama sio ingekuwa akija Kenya anapewa pia. Yani kwamba wanasema kwa Tanasha Donna kule watu walimchamba Tanasha, na ndio maana Tanasha anatamani hata Diamond akiwepo yeye asiwepo kabisa, aonekane tu na mtoto ila yeye hayupo. Watu wanamwambia lakini usifanye hivyo kwa Tanasha, kwa nini usifanye kama hao watu wengine? Mwingine anasema hao watu naona wamegoma kuachana, yaani wakikutana tu wanakumbushiana, na ndio yatakuwa maisha haya, hata Mondi aoe au Zari aolewe, kiporo kitapashwa, kwa sababu walipendana sana na waliachana ila hali wakiwa wanapendana. Kwa ndo hivyo, yani hata ikitokea Zari aolewe, Diamond aoe, bado tu yoyote atakuja kutokea, kwa sababu atakutana kwa njia ya kuwakutanisha watoto, lakini kumbe yao mengine yanaendelea. Kwa hiyo vitu vingi sana vimezungumzwa hapa. Huyu anasema nyie wazazi hawaingiliwi hata siku moja. Eh bana. Huyu anasema fanya yako ya walimwengu hutayaweza. Mwingine akasema ila Mondi lazima ampende Zari. Nakumbuka wengi walimkwepa kumzalia ila Zari akajitoa na wote wakafata. Yaani kuna watu ambao walikuwa wamegoma kuzaa na Zari lakini na Diamond, lakini Zari alianza pale kwa kumpatia watoto, kwa ni kama kuna namna fulani hivi anampenda Zari, lakini okay, licha ya kumpenda si mmeshaachana. Tunajua kabisa watu mkiachana inakuwa ni issue nyingine kabisa, unaelewa? Yaani mkiachana hata kama ndo hivi mna watoto inakuwa ni ukoo parent tu pale ndo upo. Ina maana wewe mama unaweza ukamruhusu baba kuja tu kuwaona watoto hapo, hata kama wewe haupo, hata kama wewe uko na 50 zako. Haina haja ya kujibebisha ama kujiweka karibu. Ndio maana Zari watu wengi sana wanamtafsiria hivyo, na anajua kabisa kwamba party ikiisha huko atakuja kutujibu tena. Sasa kuna wengine wanasema ana akili, wengine wanasema kwamba ni mtu bado haja move on, wengine wanasema sijui nini na bla bla kibao. Sasa kwa upande wako nataka nikuachie hii story, utaweka comment yako hapo, utaniambia je, hii picha ama hii video kwako umeitazamaje? Kwa sababu Zari ni kama anaogopa hivi, pengine Zari tayari ameshaanza kupokea DM kutoka kwa bibi yake kwamba unafanya kitu gani, mimi nikuelewe vipi? Kwa sababu huenda Zari hajadhamiria kufanya hivyo, ila mpiga picha ndo ametaka wakae mapozi hayo, na ndo maana Zari unamuona sio yani sio vile Zari unayemjua wewe katika kujiachia na Diamond. This time amekuwa kama anajibana bana fulani hivyo mwenyewe unaona. Kwa hiyo pengine anayeheshimu mahusiano yake, ila hapo tu imebidi hivyo, japokuwa kuna some moments pia pale kwenye party Zari anakuwa karibu na Diamond. Kuna mmoja alikuwa anamnongoneza na kumwambia avue miwani, yani hivyo, yani huba wanapendana sana, yani wanapendana na inakuwa inapendeza. Of course sio lazima kuwe na uadui na haitaki kuwa na uadui, hata kama ni vile mmeachana, watoto tu ndo hapo, au hata kama hakuna watoto, lakini haitaki kabisa kuwa na uadui. Kwa watu wengi sana wanapenda maisha yao, lakini sasa hapo kwenye kubebishana, jamani, na kila mmoja sasa hivi yuko na mahusiano yake, ikoje ikoje hiyo? Hebu achilia komenti yako hapo, lakini kwa habari nyingine zaidi usiache kutufuatilia. Mary Joseph nikuta.